Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka Jomo Kenyatta International Airport kule jijini Nairobi. Watazamaji, habari zinasema ya kwamba kuna biashara ambazo zimekuwa zikiendelea pale kwenye uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport. Biashara ambazo sio halali, biashara ambazo zimepigwa marufuku hapa nchini Kenya. Hapo jana watazamaji wangu, kuna tukio moja ambalo liliweza kurekodiwa kwenye CCTV za pale Jomo Kenyatta International Airport, ambapo kuna huyu Mkenya mmoja ambaye amekuwa akisafirisha madawa ya kulevya kupitia tu pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Pale kuna ukaguzi wa hali ya juu ambao umekuwa ukifanywa, lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, huu uwanja sasa hivi umegeuzwa kama njia ya kusafirisha madawa ya kulevya kutoka hapa nchini Kenya na kupeleka nchi zingine, ama kutoa nchini zingine na kuleta hapa nchini Kenya. Ni habari ambazo watazamaji wangu ziliweza kuangaziwa kwenye gazeti la The Standard siku ya leo ya Ijumaa. Na watazamaji wangu, nataka tu nikusomee kabla sijakupeleka moja kwa moja kwenye hii video ambayo iliweza kunakili vile ambavyo madawa ya kulevya yamekuwa yakisafirishwa kutoka hapa nchini Kenya kupitia kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport na kufikia mataifa mengine ya ughaibuni. Gazeti la The Standard liliandika na kusema, marketed as a mode of aviation security, JKIA now stands exposed as a soft underbelly in the global drugs trade. Investigations reveal how a British passport holder, Damata dos Santos, 28, was waved through checks with cocaine worth millions in luggage, aided by handlers in uniform and plain clothes. His arrest in London has left Kenya's law enforcement silent, fueling fears that East Africa's busiest hub is the grip of cartel infiltration. Unaona watazamaji wangu, baada ya huyu ambaye alikuwa anasafirisha haya madawa ya kulevya kupitia zile checks zote pale kwenye uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport, alienda kukamatwa kule London. Kule ukaguzi uko wa hali ya juu, sio kama hapa nchini Kenya. Huenda hapa nchini Kenya alipenya, lakini sasa kule ughaibuni ambako ni London aliweza kukamatwa. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea hii video ambayo iliweza kutengenezwa na KTN News, wakiexpose vile ambavyo madawa ya kulevya yamekuwa yakipitishwa pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport na watu ambao wamekuwa wakifanya hiyo biashara kutoka hapa nchini Kenya. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ndani ya jengo wanakoabiria ndege ya abiria. Mwanzoni kila hatua ikionekana ya kawaida hadi mushkil unapoanza kujitokeza. Tizama sasa kwa karibu. Jamaa aliyemsindikiza Dos Santos pindi anapoingia moja kwa moja anaelekea kumsabahi askari huyu wa sare. Wanapiga gumzo kidogo na kisha anarejea kumnong'onezea kitu Dos Santos. Pasipoti yake inapokaguliwa na hili linapofanyika, jamaa huyu anasogea nyuma kana kwamba kazi yake sasa imekamilika. Dakika chache baadaye anaingia mwanaume mwingine na kifaa hiki kinachojulikana kama unit load device. Hiki ni kifaa maalum cha mizigo kinachotumika kupakia mizigo kwa urahisi kwenye ndege, lakini wachunguzi wanasema kuwa wakati mwingine kinatumiwa kwa njia za siri, kikitumiwa kupitisha mabegi yasiyo halali pasi na kutambuliwa na mashine ya ukaguzi. Saa 3:52 usiku anaingia mtu huyu aliyevalia vazi la reflector ya manjano. Tizama jinsi kila mara yuko kwenye simu kana kwamba anajaribu kumtafuta mtu, akipenya katikati ya wasafiri, akitembea kutoka upande mmoja hadi mwingine. Hatimaye anakutana na anayemtafuta na mara moja Dos Santos anachukua ishara na kumfuata unyo kwa unyo.
Wakati wote huo Dos Santos akishikilia mizigo yake kwa karibu. Wanapofika katika sehemu ya ukaguzi wa usalama, afisa aliye na reflector anachukua usukani, wakati huo huo akiwa bado kwenye simu. Wakati zamu ya Dos Santos inawadia, angalia kinachotokea. Kila begi lingine likichunguzwa kwa makini, hii begi ndogo yenye dawa za kulevya inawekwa kando kwa makusudi. Afisa huyu ni kama hataki wenzake wakague mali yoyote ya Dos Santos. Mhusika anayeshukiwa kuwa mpiga biashara mkubwa wa dawa za kulevya anapita bila kuzuiliwa katika vifaa vya usalama vilivyowekwa JKIA, na sasa anaingia sehemu ya kupanda ndege.
Na mtazamaji, natumai umeweza kujionea vile ambavyo huyu Brazilian, in fact sio Mkenya watazamaji wangu, huyu ni mtu kutoka nchi za nje, ako na miaka 28 ambaye anajulikana kama Dos Santos. Yeye ndio aliweza kunaswa na zile CCTV cameras, na kuna wale ambao walikuwa wanamsaidia kuhakikisha kwamba amepenya kupitia pale kwenye JKIA, ameangaliwa. Lakini umeona vizuri watazamaji wangu, kuna mali ilifika ikagua yale mabegi yake hayakukaguliwa, kumaanisha kwamba hii biashara ya madawa ya kulevya kuna watu fulani ambao wanajua inaendelea pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport. Wao ndio wamekuwa wakiwasaidia hao wasafirishaji kuhakikisha kwamba yale mabegi yao hayajaweza kukaguliwa. Hata ingine unaona kama begi la huyu halikukaguliwa kabisa, na hata kama lilikaguliwa inamaanisha kwamba walikuwa wanajua nini ambacho kilikuwa kimebebwa pale ndani ya ile bag. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona nchi ya Kenya imejipata taabani. Uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta umejipata taabani kwa kuhusika kwenye biashara ambazo zimepigwa marufuku. Sio hapa nchini Kenya peke yake, kuna nchi mingi sana ambazo zimepiga marufuku uuzwaji wa madawa ya kulevya. Ni uwanja ambao Wakenya wengi wamekuwa wakiutegemea kwa kusafiri, watalii pia wamekuwa wakiutumia uwanja. Ni uwanja mkubwa sana hapa Afrika Mashariki, lakini sasa unaona jina lake limeanza kuharibika ghafla baada ya kuexposiwa ya kwamba imekuwa ikiwaruhusu wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wapitishe madawa yao pale kwenye ule uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na ili tukio na vile ambavyo Kenya, uwanja wa Kenya umeweza kuwa exposed kimataifa, kwa sababu hata baada ya kupenya hapa nchini Kenya kule ambako alikuwa anaenda kutua ambako ni London, ndio aliweza kukamatwa na yale madawa ya kulevya. Kabla sijatamsha mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.